Ndugu mtazamaji wangu, unaambiwa kwamba huko Madale bwana kumenoga sana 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 sana, na hii yote ni baada ya ile harusi ya dada yake mtu mzima Diamond Platnumz kuwa karibu kabisa, ambapo leo ndo ile siku yenyewe ambayo watu wanategemea kuona mengi kutokana na harusi hiyo ambayo tunachojua jana tarehe 30 ilishafanyika maulidi ambayo ilifanyika pale Tegeta Madale, ikihusisha zaidi familia na watu wa karibu. Lakini bana pia usisahau kesho ambayo ni tarehe 21 mwezi wa 8 itafanyika rasmi reception ambayo itafanywa maeneo ya Lugalo Golf Club, ambayo wageni waalikwa watapatwa nafasi ya kuhudhuria katika sherehe hii. Basi mtazamaji wangu, kumbuka kwamba Esma ni dada yake mtu mzima Diamond Platnumz, na dada yake mtu mzima Diamond Platnumz, ikumbukwe kwamba vile vile ana mawifi zake ambaye ni wakina Tanasha, lakini wakina Zari, bila kusahau watu kama wakina Hamisa pia wapo katika orodha hiyo ya mawifi zake, ambapo ukiachana na mawifi ambao wapo Tanzania, hapa nazungumzia wale mawifi ambao kidogo wapo nje ya Tanzania, nikimzungumzia Tanasha Donna na Zari the Boss Lady, ambapo kuna usemi ama kuna tetesi za chini chini, wanasemekana kwamba hawa wote pia wanakuja katika harusi hii ambayo itafanyika kesho pale Lugalo, ambapo wanasema kwamba sherehe hii ni kubwa na hivyo basi watakuwa hawajafanya kitu cha ungwana kutofika kwa Tanasha Donna na Zari the Boss Lady. Basi kila mmoja akiwa macho yake juu kumsubiria Zari the Boss Lady na Tanasha Donna ili waweze kutua katika harusi hii ya Esma, ambapo ifahamike tu kwamba ikiwa harusi hii itafanyika pale Lugalo Golf Club, ambayo wageni waalikwa watapata nafasi hiyo ya kuhudhuria, na wageni hao si wengine bali pia ni pamoja na Tanasha Donna na Zari the Boss Lady, ambapo watu wengi wameweza kufurahi sana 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 baada ya kusikia taarifa hizo kwamba Zari the Boss Lady na Tanasha Donna watakuwepo katika sherehe hiyo, na kila mmoja akitamani kuwepo na kuwaona Tanasha Donna na Zari the Boss Lady wakiwepo katika sherehe hiyo, ambapo ni kitu kusema za ukweli ni cha kufarijika sana, kwa sababu kila mtu bwana ameshamisi Mama T, lakini bwana kila mtu kashamisi Mama Naseeb Junior ambaye ni Tanasha Donna, na hawa wote bwana ni wanawake wa mtu mzima Diamond Platnumz ambao wamekuwa kivutio kikubwa sana kwa wananchi wa Tanzania ama mashabiki zao wa Tanzania. Kila Mtanzania amekuwa akimpenda sana Zari the Boss Lady, lakini pia vile vile wakimpenda sana Tanasha Donna. Tumeona kabisa hawa wameweza kubalance ukifananisha na wanawake wengi ambao wameshawahi kupita na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini kwa Tanasha Donna na Zari the Boss Lady tunaona kabisa kunakuwa kuna uwiano na kila mtu kumpenda kila mtu kwa asilimia zake, na kwa sababu hii yote ni kutokana na wote wana tabia fulani tofauti ambazo kila mtu pia anazipenda. Ikiwa huyu mmoja ni mpole, lakini ikiwa huyu mmoja ni mtata. Basi kutokana na tabia hizo watizi wengi wamekuwa wakiwapenda na wakisema kwamba Tanasha Donna ni mtu ambaye yupo cool, lakini pia ni mdogo, lakini pia wakimsifia Zari the Boss Lady ni mtu ambaye ni mkubwa, lakini ni mtu ambaye ana akili ya pesa, na ni mtu ambaye hapendi kuandamwa wala kushikiwa shikiwa masikio. Basi huyu vikimcharuka na ukamletea zogo, basi yeye huja na kukupigia hapo hapo honi hiyo ambayo uliitafuta wewe. Basi.
Ndio maana watu wengi wamekuwa wakiwapenda Tanasha Donna, lakini pia wakiwapenda Zari the Boss Lady, kutokana tu na kwamba wote ni watu ambao wamependwa sana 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 na mtu mzima Diamond Platnumz. Basi na mashabiki zake pia Diamond Platnumz wakahamia katika timu hizo, wengine wako katika timu Tanasha, lakini wengine pia akiwa katika timu Zari, ili mradi tu wahakikishe kwamba kila kitu kinaenda sawa kwa upande wa mtu mzima Diamond Platnumz. Na ndio maana yoyote yule ambaye anadeti na mtu mzima Diamond Platnumz lazima kila kitu kiwe kina hiti, kwa sababu mtu mzima Diamond Platnumz ni mtu wa pekee ambaye huwa hakagi kwenye mahusiano muda mrefu sana, na hii yote alikuwa akisema kwamba watu wengi humfata kwa sababu ya jina lake Diamond Platnumz, lakini wengi hawamfati kwa sababu ya nasibu, na ndio maana hufikia mwisho wakaweza kuachana, kila mtu akachukua 50 zake, kwa sababu wengi wanakuwa wanazingua na wengi hauchukulia advantage kwa sababu ya Diamond Platnumz, na kuamini kwamba pale watavuna pesa, watapata kila kitu kingi, kitu ambacho mtu mzima Diamond Platnumz huwa hakipendi. Anapenda yeye kubalansi na kuonekana kwamba yeye kwenye mahusiano yake yawe mahusiano yake, lakini mtu asichanganye mahusiano yake na jina lake. Na hapo ndipo ambapo alikuwa anashindwana na wadada wengi, kwa sababu wadada wengi walikuwa wanamletea mambo mengi, kwa sababu tumeona kama Zari the Boss Lady alikuwa anampangia masharti kwamba usifanye hivi, usifanye vile, yani vitu vingi, ambapo Zari the Boss Lady amesahau kwamba alimkuta mtu mzima Diamond Platnumz na maisha yake, alimkuta mtu mzima Diamond Platnumz na mziki wake, alimkuta na ujinga wake huo huo ambao yeye anaona ni ujinga, lakini huo huo ndio uliompa pesa. Lakini pia tumeona Tanasha Donna aliweza kutoweka Tanzania baada ya nyimbo ya Jeje, ambapo inasemekana kwamba yule msichana wa Jeje aliweza kutoka kimapenzi na mtu mzima Diamond Platnumz, na hapo ndipo utata wa Tanasha Donna na Diamond Platnumz kuanzia hapo. Basi tunaona kabisa matukio ni mengi yanayomhusu mtu mzima Diamond Platnumz na mahusiano yake, lakini mahusiano yake mengi tukiona yakiharibika ama yakitoweka, kwa sababu wala si nyingi sana wala si zingine, bali ni kuonekana mtu mzima Diamond Platnumz kutotulia katika mahusiano yake, na hicho ndicho ambacho kimekuwa ni kitu kibaya sana kwa mtu mzima Diamond Platnumz, hivyo kujikuta akiwa kwenye mahusiano mengi sana kwa muda mchache, na huku watu wengi wakimshusha thamani na kuonekana kwamba yeye kuhendo wasichana hawezi, bali anachojua ni kuumiza wasichana tu. Siku zote mtu mzima Diamond Platnumz anatupiwa lawama kwamba yeye hakai kwenye mahusiano muda mrefu, lakini hatujajua kitu gani ambacho anatakiwa afanye mtu mzima Diamond Platnumz ili aweze kukaa kwenye mahusiano muda mrefu. Basi mtazamaji wangu, naomba ushushe comment yako, lakini usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.